Nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa msaada wetu na vitendea kazi hivi ambavyo amewapa watumishi wetu wa idara ya mifugo, kilimo na uvuvi. Mimi kama mkurugenzi wa jiji nikiri kupokea pikipiki tatu ambazo tumezipeleka kata ya Pongwe, Kilale na nyingine ni kitengo cha uvuvi. Nipende kuwahakikishia kwamba tutazisimamia, lakini nichukue fursa hii kuwaomba ndugu zangu, wewe mtu wa Kilale, mtu wa Pongwe dada yangu hapa, na watu wa uvuvi, kitengo cha uvuvi, hem tuzitumie kuwahudumia wananchi. Sawa? Tuzitumie na tuzitunze. Na bahati nzuri hizi Mheshimiwa Rais amezitoa fursa kabisa ni kwa ajili ya kuwafikia wananchi. Nadhani niwatakie utekelezaji mwema, lakini pia na mimi niwahakikishie mtakapokwama ishu ya mafuta, nimwelekeze mkuu wa idara kuhakikisha sometimes anawasapoti mafuta mnapohitaji kwenda kwenye kutekeleza majukumu ya kuwahudumia wananchi. Niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Ametupa fedha nyingi kwenye miradi mingine, miradi ya shule, sekondari, msingi, lakini vituo vya afya, lakini pia na kwenye sekta hizi ya kilimo, mifugo na uvuvi, nayo hajatusahau pia. Kwa hiyo niwaombe mzitunze, lakini zitumike kwa malengo aliyokusudia Mheshimiwa Rais pia. Bahati nzuri mimi nitapita kwenye maeneo yetu, niombe sana kuwakuta site, kuwakuta mnatumikia wananchi kule, lakini pia na kuyafikia maeneo. Kumekuwa na migogoro ya wakulima na wafugaji, lakini kumekuwa na kazi fulani za kwenda kufanya tathmini kwenye maeneo ambayo yameharibiwa aidha na mifugo au na nini. Vyombo hivi mvitumie kama nyenzo za kufika kule kufanya hizo tathmini ambazo mara nyingi mmekuwa mzifanyi kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa usafiri. Lakini pia lazima tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais. Hata sisi kwenye bajeti zetu za halmashauri tutatenga bajeti nyingine za kununua pikipiki ili tuwafikie wengine waliobaki.
Mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwezesha hivi vitendea kazi, na pia naishukuru wizara yetu ya mifugo na uvuvi kutupatia hivi vitendea kazi. Naomba tu niahidi kwamba tutakwenda kuongeza ufanisi katika shughuli za ugani katika maeneo ya mifugo na uvuvi.